E bana, mambo vipi mtazamaji wa Kapu la Bibi Nia24 TV, Faruku Abdalla langu jina. Ni siku nyingine tena tunakutana kunako Kapu la Bibi. Tuko mitaa fulani kama kawaida, tuko 88. Tumekutana ama tuko na walembo, wadada. Tunataka kupiga nao story fulani fulani hivi kuelekea siku fulani fulani hivi. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumza nao, kukufahamisha wewe mfuatiliaji wa Kapu la Bibi kunako Nia24 TV. Faruku Abdalla langu jina, niko na walembo. Yaani ukiangalia tu imo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Anna Richard tokea 88.
Bwana, mambo.
Poa.
Mrembo naibu, inakuwaje?
Safi.
Anaitwa dada nani?
Hawa.
Dada Hawa. Inakuwaje?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Mambo mema.
Mema.
Bwana. Huyo. Bwana, mambo vipi?
Poa poa tu.
Mishe.
Safi, sijui wewe.
Anaitwa dada nani?
Naitwa Mary Emmanuel.
Mele Manuel. Kutokea
Kutoka 88 Morogoro.
Bwana, Maza House.
Yes.
Wakuitwa dada nani?
Naitwa dada Bernadette.
AKA
Mama mdogo kubwa lao.
dada Beki. Mama mdogo maarufu. Nani anabisha sasa? Nani hataki? Bwana, Nia24 TV tunataka kupiga story kuelekea siku ya wapenda nao. Siku ya maua ua. Tunataka kujua. Bwana, Maza House ama mama mdogo maarufu, umejipangaje siku hii?
Niko poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Ile siku umeandaa nini? Fuso la maua, Noah, Kenta.
Amna, sasa unaandaa fuso la maua, unataka kuniambia kwamba unawapenda wangapi? Unaandaa kitu kimoja kile special sana.
Umelielewa kwa wepesi swali langu? Uko vizuri.
Niko fresh.
Bwana, mama mdogo ama wadau mbalimbali waliopo hapa. Yaani hapa kushoto, kulia, kote kumejaa. Kipi kizuri kati ya haya yafuatayo? Wewe kuwa na pesa mwanamke au mwanaume kuwa na pesa? Swali la kwanza, A hilo. B, kipi ni kizuri, mwanaume kumuomba mwanamke pesa au mwanamke kumuomba mwanaume pesa? Kwako.
Mimi naona kama ni vizuri zaidi mwanaume kuwa na pesa kuliko mwanamke.
Mimi pia siko mbali na jibu lake kwamba mwanaume ndo atakaye na pesa, mwanamke.
Kwamba kuliko
Mimi naona mwanamke
awe na pesa kuliko anti.
kuliko mwanaume.
Mi naona mwanaume kwa sababu italeta maana nzuri.
Kipi kinapendeza zaidi katika siku ya Valentine Day ambayo ipo mbele yetu? Wewe kumpa mwanaume pesa ama mwanaume kukupa wewe pesa? Twende.
Mi nahisi mwanaume anipe mimi pesa.
Ndio inakaa kabisa.
Yes.
Mwanaume atakiwa atoe pesa kwa mwanamke.
Dada huku.
Sio lazima pesa. Kuna zawadi nyingi za kutoa tofauti na pesa.
Kwani mapenzi ni pesa?
Hapana, mapenzi ni upendo kutoka moyoni.
Siku hiyo utaweza kuandaa ukampatia maneno matamu.
Maneno matamu.
Ila yanamaanisha.
Anapendwa pesa, sio mtu tena. Kwa hiyo sasa siku hii ni siku ambayo ina mambo kadha wa kadha. Nyinyi mnaizungumziaje? Mamdogo.
Siku hii ya tarehe 14, mimi unajua unapozungumzia upendo, pesa haitengenezi upendo, japokuwa ili kuimarisha labda baadhi ya vitu katika kile yani katika ule upendo inaweza ikaingia pesa, lakini upendo kama upendo yani ni kitu ambacho cha hisia kutoka ndani ya moyo wako. Kwa siku hiyo muwe na pesa, msiwe na pesa, mnaweza mkawa mna furaha mkaifurahia siku hiyo kama siku zingine.
Dada Hawa, unapenda mwanaume wa aje?
Mi nampenda mwanaume wa kawaida, asiwe mzuri sana, asiwe mbaya sana.
Anapozungumzia mzuri ni anamaanisha nini?
Uzuri una mambo mengi. Kuna uzuri wa mtazamo wa mtu au uzuri wa
Handsome boy like me. Au?
Yeah.
Wow. Nzuri eh? Tuendelee.
Yani Upendo nao pia ni uzuri. Mwanaume akiwa na upendo.
Yeah. Hivi kigezo cha kwanza ana wewe kusema huyu ndio atakuwa kwangu. Huo yani unatazama nini? Unazingatia nini kigezo cha kwanza? Kuwa na mwanaume au kumpenda mwanaume au kuwa naye katika mahusiano? Au kusema hii zawadi katika Valentine Day itakuwa ya kwake. Yani mtu uliompenda umetumia kigezo gani? Cha kwanza?
Kwanza naangalia moyo. Moyo wangu umelizia kuwa na yeye. Alafu enzeni vingine vyote vitafuata. Ila cha kwanza kwanza moyo.
Moyo.
Moyo ukishalizia chochote atakachonipa, hata iwe maua nitapokea.
Siku moja unapoenda kanisani unatamani, unapomuomba Mungu unatamani upate mwanaume waje.
Hey, natamani nipate mwanaume mwenye upendo, atakayenisikiliza, atakayenijali, pia atakayenithamini na kunipa mahaba yote yanayohitajika kwa mwanamke.
Mamdogo, kipi kizuri? Ukute mwanaume ana pesa au mhaso wote mtafute pesa?
Yaani naweza nikasema kwamba labda nikutane na mwanaume mwenye pesa, lakini mi naona kama vyote ni sawa. Unaweza kukutana na mwanaume mwenye pesa lakini ukakosa furaha katika maisha yako. Yaani ukajikuta hakuna yani kitu upendo kinachomaanishwa pale. Kwa hiyo mimi napenda yani mwanaume yani haijalishi kwamba una pesa, haijalishi hauna pesa. Naweza nikawa na wewe yani kivyovyote vile, kwamba tukahaso wote tukatengeneza pesa, tukawa katika maisha yetu tuna enjoy, au nikakuta una pesa lakini kikubwa kama kutakuwa kuna upendo, kuna furaha, kuna amani. It's okay, tunaishi.
Kihistoria wanaume wengi wenye pesa inaonyeshaje? Yaani tuachane na wanaume, tuzungumzie historia inaonyesha mahusiano ambayo mmoja wapo kati ya mwanamke au mwanaume anakuta pesa ipo kwa mwenza wake. Mahusiano hayo kihistoria yanaonyeshaje ama unayafahamuje? Aidha kwa kusimuliwa au kwa kuona mwenyewe.
Unajua nini? Yaani unapomkuta mtu ana pesa, labda anachukulia mimi mwanamke, afu unamkuta mwanaume ana pesa. Yaani sijui alihaso vipi, lakini namkuta ana pesa zake. Sasa historia iko hivi. Yaani kama yule mwanaume alikupenda kweli kwa dhati, inamaanisha unaweza ukaenjoy kivyovyote vile. Lakini kama yule mwanaume labda ndio hivyo tu kwa kuchukulia poa poa, yeye unajikuta lazima unayumba. Yaani kwa sababu atakunyanyasa kwa kila alichokuwa nacho. Yaani nimeona, nimeshuhudia, yani katika maisha, yani hivyo vitu ni vya kawaida sana ambavyo mimi tayari nimeviona yani. Ehe. Kwa hiyo mtu mnaweza mkahaso mkatokea chini sana, mkatembea kwa miguu, si mkauza nyanya, mkafanyaje, umeona? Lakini siku mkitoboa, yule mwanaume anajikuta anakuacha. Mwanaume anaanza kukusaliti, anakuchiti na huyu, sijui leo yuko na fulani na kesho yuko na fulani. Kwa hiyo ndani tayari kunaanza vita. Ile vita ya ndani yani tayari wewe inakutoa amani, ishakutoa amani ya moyo, upendo hautakuwepo tena. Kwa hiyo unaweza ukawa na mwanaume, unakutana na mwanaume ana pesa, unaweza ukajikuta una enjoy, na unaweza kukutana na mwanaume ana pesa lakini ukajikuta uko kwenye moto hatari.
Kipi kizuri? Ana wa kumuita Ana, kipi kizuri kati ya hayo mawili? Mama mdogo kubwa lao katoka kuyasema sasa hivi.
Tuhaso.
Tuhaso. Yaani mume mke kwa pamoja. Bihawa, umesema unatamani kuwa na mwanaume msikivu, mnyenyekevu. Hivi vitu gani ambavyo wewe mwanaume asipokusikiliza siku hiyo hiyo mnaachana, hata kama ilifanyika ndoa ya kimataifa?
Yaani ambacho mimi sipendi kwa mwanaume, cha kwanza uongo.
Yeah.
Yaani napenda mwanaume mkweli na mwanaume hasa asiyependa starehe. Kwa sababu mwanaume asiyependa starehe mnaweza mkafanya maisha na mkafika mbali. Lakini mwanaume anayependa starehe hamwezi kufanya chochote kwenye maisha.
Maria, siku ya tarehe 14 Valentine Day, unatamani mwenza wako akufanyie nini? Kaguna.
Mi upendo tu ndo naohitaji.
Upendo wa aina gani? Yaani siku zote anakupenda. Tunazungumzia sasa siku ya tarehe 14 unatamani aongeze kitu gani kunako upendo?
Yeah.
Eh bwana, Nia24 TV Kapu la Bibi, Faruku Abdalla langu. Shemeji mara ya mwisho alikuahidi nini aje kutimizia? Kaguna. Mamdogo kubwa lao. Mamdogo, baba mdogo ukimfumania na mama mdogo mwingine mtaachana?
Yes, inawezekana tukaachana.
Inawezekana na pia inaweza isiwezekana.
Yes. Inawezekana isiwezekane pia.
Kwa nini inawezekana na kwa nini isiwezekana?
Inawezekana nikaachana naye kutokana na yeye atakavyonichukulia yani mbele ya yule mwanamke. Lakini kama atanionyesha kwamba kama kuna ananijali, anajua thamani yangu kama mke au kama mpenzi wake, inawezekana nikaendelea naye.
Unapomkuta mwenza wako ana mtu mwingine au mwanamke mwingine, kuna swali linauliza, bebi, kati ya huyu na mimi nani utakuwa naye kuanzia sasa hivi? Yaani unajua nyinyi mna ile sema kama kapitiwa, si ndio? Sasa unamuuliza sasa, kati ya huyu na huyu, kati ya huyu na mimi, nani utakuwa naye? Wakati huo unategemea kuambie.
Wewe utakuwa naye.
Sasa ikitokea Maria imekuwa tofauti na hivyo, unachukua hatua gani?
Nitachukulia kawaida kwa sababu kila kitu kina matokeo chanya na matokeo hasi.
Ana, mbona umenuna? Mbona umenuna?
Yaani nimfumania afu aniambia anampenda yule. Basi mimi nitakuwa sina thamani kwake. Kwanza kashanionyesha dharau mbele ya yule mtu ambaye nimemkuta naye. Maana yake yani ni dharau tosha kwamba yeye hanihitaji mimi, atakuwa anamhitaji yule. Kwa haina haja mimi kuendelea naye. Inawezekana labda riziki yangu ndio imeishia hapo. Hivyo siwezi.
Bana, ni story fulani fulani hivi kuelekea siku ya tarehe 14 mitaa fulani 88 tuko na warembo tunapiga story kapu la bibi. Biawa. Biawa. Sasa Biawa akikwambia nampenda huyu afu baadaye nikaja. Nimekwambia nampenda huyu afu baadaye nikapiga kona nikarudi nikakuomba msamaha, unakubali tuendelee na mahusiano?
Mimi nakubali kwa sababu inategemea, wanaume wanafanana, wanaume ni wale wale, kwa sababu unaweza ukamwacha huyo alafu ukasema nitafute mwingine, kumbe ndo wale wale. Kwa mimi kama akiomba msamaha tutakaa chini, itategemea, kwa sababu huwezi kusema wanaume ni watakatifu au wote wako tofauti. Wanaume ni wale wale. Kwa hiyo mwanaume mwenzio anapokosea, kikubwa tu umuelewe, mkae chini, akubali kwamba amekosa, kwa sababu hakuna mkamilifu. Kwa hiyo yeye akishatambua kosa lake, bwana mimi nilifanya tu lakini nisamee, basi nitamsamee, maisha yataendelea.
Labda kama ndo nimemfumania papo, afu kama hivyo ananiambia kwamba mimi nimeshaamua kuwa na huyu. Siwezi kumsamea. Yaani hata akirudi akiniambia kwamba eti bwana sijui nisamee, sijui nini nini, wakati alishanikana mbele ya yule mwanamke, yani bora tu niwe nimesikia. Alafu nikamwambia, akaniambia bwana yule mwanamke mimi labda mimi sio hivyo, watu wanakuambia tu. Lakini kimkuta hivi afu akanikana mbele ya yule mwanamke mwenzangu, siwezi kuja kumsamehe.
Kuna kuchagua watu kwa maumbo, mrefu, mfupi na rangi, mweusi, mweupe. Unatamani siku moja umetoka kanisani, umetoka kupiga maombi, njiani ukutane na mtu ambaye wa aina gani kati yao?
Mweusi. Mrefu kidogo, sio sana.
E bwana, wewe usitupige kelele kwa pamoja. E bwana, watu weusi tumepita. E bwana, hizi ni story kunako kapu la bibi mita fulani hivi tumekaa na warembo tunapiga story fulani fulani kadha wa kadha. Ila weusi oye. Weusi oye. Kwa niaba ya weusi nawakilisha. Watu weusi wote tumepita. E bwana, tunapiga story. Tunapiga story. Nimefurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Hii kala adimu uongo. Nakupenda bure ana. Kuachana na mpenzi wako kisa umesikia anaishi na mtu fulani ni suluhisho katika mapenzi?
Hapana, sio suluhisho. So yani kama anaishi naye na labda hawajafunga ndoa, ile sio suluhisho, kwa sababu labda huenda yule mwanamke ndo alimkaribisha mwanaume au mwanaume ndo alimkaribisha mwanamke. Kwa hiyo ile ni tamaa tu, afu mwisho wa siku inategemea yeye wapi wametoka, tumetoka.
Unaweza kushare?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa kweli kushare haipendezi kabisa. Yaani unajua sasa wewe mume wako fulani afu na wewe mume wako anatoka na mtu fulani na mnajuana. Haina maana.
Mamdogo, unaweza kwenda kumuuliza jirani kwamba nimesikia unashare na baba fulani.
Of course naweza.
Kwa nini uwe?
Inategemea yani labda kwa mfano labda mimi ni labda naishi hapa.
Umeona? Afu jirani yangu hapo ndo nasikia, au labda mpangaji mwenzangu ndo anatoka na mume wangu. Yaani ninapomfuata namfuata kama kiurafiki fulani. Yaani siendi kwa shari. Yaani namfuata kiurafiki fulani, au labda namtafuta kwenye simu kiurafiki fulani, namwambia bwana nimesikia hivi na hivi na hivi na shemeji bwana vipi? Ah, akiniambia bwana, akianza kunizingua na tukazinguana fresh. Ila kumuuliza namuuliza.
Bwana, ni story tu kuelekea tarehe 14. Faruku Abdalla langu jina, Kapu la Bibi. Kuna komenta fulani hivi tuko na walembo, yani wamejaa. Hapatoshi. Hapatoshi. Bwana, naomba mwaliko. Ana, miongoni mwa sifa zile unazozihitaji kuna watu fulani fulani hivi tumo. Upendo upo siku zote, ila kuna siku inayoitwa ya upendo, kuna namna fulani inaongezeka. Aidha muifanyie eneo tofauti tofauti kidogo hivyo. Lakini mamdogo, maongezi yanayofanyika nyumbani, aidha usiku, iwe kitandani, iwe kwenye kochi, iwe wapi, lakini ndani, na maongezi na ba mdogo, lakini na maongezi yanayofanyika nje ya nyumba yenu, maongezi yapi yanatekelezwa kwa 100%?
Mimi naona mazungumzo ambayo yanaongeleka ndani, sehemu ya faragha, huwa yanatekelezwa kwa 100%.
Huo ni uchunguzi wa mama mdogo. Anakuambia mazungumzo yanayofanyika ndani na baba mdogo yanatekelezeka kwa 100%. Unahisi kwa nini? Yeah.
Kwa sababu pale mnakuwa wawili, sehemu imetulia na mnakuwa yani kama ni mke na mme au mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo pale ni rahisi mwanaume kumsikiliza mpenzi wake au mke wake.
Bi Maria, tunaelekea kuhitimisha. Unataka kusemaje? Neno moja tu.
Mimi nasubiria kwa hamu siku hiyo ya tarehe 14 ili nionyeshe mahaba yangu kwa yule ninayempenda.
Dadadeki. Ana tarehe 14 umejipanga kufanyaje?
Surprise.
Dadadeki. Jamani, watu na watu wao. Tarehe 14 surprise, ana maneno mengi. Surprise.
Kamaliza.
Wanaume wa rangi fulani fulani.
Weka una sifa.
Bwana Faruku Abdalla langu jina, niko na walembo kuelekea tarehe 14 ya Valentine Day. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kutoa maoni mbalimbali, kwa sababu wewe ni sisi na sisi ni wewe. Tunataka kuifanya Tanzania iwe endelevu, amani, ushirikiano na kazi inaendelea. Tuko pamoja, tuendelee kufuatilia matukio kunako Nia TV kuelekea siku ya tarehe 14. Huu ni mwanzo tu.
Tarehe 14 kwanza tunataka tujue kwamba ni siku kama siku zingine.
Yeah.
Ushaelewa?
Sawa.
Na hata kama una mpenzi wako, andaa muda wa kuweza kusema kwamba nakutana na mpenzi wangu, labda kuna kitu nimeandaa kwa ajili ya mpenzi wangu, iwe surprise iwe nini, lakini unatenga kimuda fulani.
Ndio.
Lakini sio kwamba tarehe 14 ndio inafanya kwamba mimi labda nisitokee saluni hapa nipige kazi zangu. No, mimi mpenzi wangu nitakutana naye, kwa hivyo yani sio kwamba shughuli zingine zisimame. Kapige kazi kaka.
Kwa maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Unataka kifupi tu.
Bwana, hivyo watu wanahitimisha kusema maisha yanaendelea na siku inapokelewa kama kawaida. Bwana, Kapu la Bibi tumefikia tamati kwa leo. Endelea kutufuatilia kunako hizi siku muhimu sana kwa wapenda nao. Niko na walembo na nimemaliza na walembo. Kama unavyoona tulivyoanza nao wako vile vile mzuka kama wote. Bana, Nia 24 TV.
Nia moja, taifa moja.
Nani hataki sasa? Nani hataki? Nani hataki?
Hakuna.